Viwanja vya Gombani kesho tukielekea kucheza dhidi ya KVZ, na mashabiki wameweza kuja usiku huu ikiwa timu yao inaweza kutrain na kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo huu. Zuri zaidi ni kwamba mashabiki hawa tayari wamekwisha kata tiketi, huku ndani kuna mechi nyingine zinaendelea. Haijawa story kwao, story ni kikosi chao kuweza kufanya mazoezi kabla ya kuwapa furaha hapo kesho. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri, salama.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe?
Suleiman Mkubwa Salum.
Suleiman Mkubwa Salum, unayo tiketi yako hii hapa KMKM dhidi hii dhidi ya Azam FC ambayo ni leo hii, lakini pia
Hii space inakuja kutazama mazoezi huko leo.
na hapo umekuja kutazama mazoezi na tiketi ya mchezo wa kesho tayari pia unayo, ipo mfukoni.
Ndio, kwa sababu kule huingii bure. Ipo mfukoni.
Eh bana, zungumza na wananchi wa Pemba namna gani ambavyo wewe una furaha kuiona Yanga yako, lakini zungumza na wananchi wote ambao wanaifuatilia Young Africans.
Ana furaha sana leo kuiona timu yangu hapa inafanya mazoezi na mategemeo yangu yote kesho inshallah ushindi ni lazima kwa Pemba, ni lazima ushindi.
Ushindi ni lazima. Umeiona Yanga yako, Yanga ambayo hujaiona kwa muda mrefu hapa visiwani.
Kwa muda mrefu sana siiona. Ninashukuru sana kuiona na naambia wananchi wajitokeze sana kesho mapema sana saa 12 tujaze uwanja kama kawaida, Inshallah bismillah.
Okay. Okay. Tujaze uwanja inshallah. Mzee wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Uko vizuri?
Yani niko sawa tu.
Raha kiasi gani unayo baada ya kuiona Yanga?
Yani najisikia raha kabisa leo katika kukiona kikosi changu kimekuja Pemba. Yani nimefurahi, yani hatukuwa nyuma na ngalikuwa hamkuja Pemba msingali tufanyia haki.
Okay.
Yani tumefurahi, msenge tufanyia haki kabisa.
Tusingekuja Pemba, isingekuwa haki. Okay.
Yani sie tunapigizana kelele na watani tu, lakini timu hatuioni.
Timu hatuioni.
Kwa hiyo tumefurahi sana.
Mchezaji gani ulikuwa unatamani kumuona na umemuona na umefurahi zaidi?
Leo nilikuwa zaidi nimuone rafiki yangu Mkalalombo huyu Ikangalombo ya.
Ikangalombo. Okay.
Alafu Max nimemuona, Azizi nimemuona, Muda nimemuona.
Umemuona sasa Ikangalombo kwa macho yako? Umemuona kwa macho yako? Umemuona kwa macho yako?
Yani kikosi chote kizima kile pale nimeshakiangalia.
Kiko hapa kwenye mazoezi.
Nilikuwa nimeingia ndani kuangalia mechi ya Azam humo na KMKM, lakini kaona kaambia rafiki zako hapo ndani nje hapo.
Okay, watazame, umeacha mechi wewe umekuja kuangalia mazoezi.
Kwa hiyo ya nimeshuka kabisa kuja kuangalia kikosi changu.
Njoo baba, njoo baba.
Na nimefurahi.
Unaendeleaje ndugu yangu? Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Story kubwa, umekuja kutazama mazoezi ya kikosi chako. Namna gani unajisikia hivi sasa?
Yaani mimi furaha yangu sijui hata nimwachie nani, kwa sababu hii siku nikitafuta sana, na leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu anijalia ndoto yangu imetimilia, kwa sababu ndoto yangu ni kumkuta Maxi Nzengeli na Aziz Ki wanapasha ndani ya ardhi ya Pemba, na leo wanapasha.
Okay. Ndoto imetimia leo. Na wamepasha humu ndani humo.
Mimi yani sijui hata mfanye nini, yani ninatamani kulia, sijui nilie au nifanye nini.
Upo unawatazama. Basi. Basi basi basi.
Yani hii siku kwangu mie ni kubwa sana.
Ndio.
Ya Rabbi wajalie wachezaji wetu watufanyie mazuri kuliko ambao kwamba yametokea.
Amin. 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 Amin kwa kwenda.
Na hii siku kwetu sisi wote wa Pemba nadhani tumefurahi sana, na vile vile na hata wazee ambao kwamba hawakufika hapa tayari salamu zao wanatupa kwa wamefurahi.
Ndio.
Tunawapenda, na kesho tukijaliwa na Mungu, waliopo nje, wanaoumwa wote waje uwanjani, wajue kama Yanga tunawapenda, na kwa uwezo wa Mungu uwanja utajaa nyomi.
Inshallah. Tutajaza uwanja. Yanga inacheza. Inshallah, inshallah. Njoo ndugu yangu kwanza. Shekhe hapa akazungumza maneno mazito.
Ndio.
Kaelezea raha zake. Vipi wewe unajisikiaje kuipokea Yanga?
Mimi raha zangu yani ni kubwa kwa Yanga Dian Africa. Mimi ni mwananchi, wananchi oye. Leo tulikuweko airport kwa ajili ya kuisubiri Yanga na leo nimekata tiketi.
Oe. Ndio.
Ushahidi, lakini baada ya kuona wachezaji wangu ninaowapenda wa Yanga Dian Africa wanateremka mabasi, nikaacha kuingia uwanjani kutaka kuwaona wana Yanga vipi, kikosi kimetimia, bado wapo salama na bado nipo.
Ukakata tiketi. Okay. Kikosi hichi hapa kinafanya mazoezi.
Kwa hiyo nawapenda wananchi wote wa Yanga, wana Yanga wote.
Shekhe, mimi nataka unipigie dua hichi kikosi kiweze kutupa furaha hapo kesho.
Wala usiende wasiwasi, dua itapita ni matatu.
Piga dua hapo, Waislamu wasikilize shekhe.
Waislamu sikilizeni dua ya kuiombea Yanga.
Ndio.
Kesho Yanga tuingie uwanjani tukiwa na ushindi na kombe la Muungano Cup tunaondoka nalo hapa Pemba, yani wana Yanga wote.
Amin.
Kesho tujaze uwanja waliopo wote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana khaira fima a'taita وقنا يا ربنا شر ما قضيت ولك الحمد ولا يقضى عليك ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وآرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Mola wangu nakuomba ijalie Yanga yetu Iingie katika mashindano haya katika hali ya usalama, itoke na wachezaji wake wakiwa katika hali ya usalama, waendelee na mashindano yanayofuata na tuchukue makombe yote tutakayoshiriki katika ligi zetu zote za Tanzania bara na ligi nyingine kuu. Ewe Allah wabariki wanayanga, ewe Allah wajalie wanayanga malengo yao yatimie katika kombe hili la Muungano.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Shehe, tukutane kesho. Ezi yako ya Young Africans, kwa namna gani umefarijika kuona wachezaji wako?
Mie nina furaha hata kusema siwezi,
Furaha yako haizungumziki.
haizungumziki.
Okay.
Kwanza nina furaha ya kumwona kijana wangu Maxi Mpia Nzengeli amefika hapa na Ibrahim Abdullah Bacca, kuona hapa nimefurahika kweli.
Amefika hapa. Mwambie neno moja Max anakusikia kupitia Yanga TV.
Max, I love you.
I love you so much. Maneno ya wananchi haya kutokea hapa Gombani Pemba. Kesho Young Africans inakuja hapa katika dimba hili. Hapa ni katika uwanja wa mazoezi na hapa nyuma yetu ni namna ambao ni uwanja ambao tutakuja kucheza. Mimi sina lingine la ziada na kualika wewe ambaye upo jirani na visiwa hivi vya Pemba, njoo kwa ajili ya kuweza kupata burudani kubwa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Wilson Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.